Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone kinachofanyika baada ya kurusha satellites katika anga za mbali. Kituo hupoozwa na kusafishwa kwa mfumo maalum uitwao water deluge system. Maji ni kitu cha kawaida, watu wengi tunakijua, lakini namna maji hayo yanavyofanywa katika kusafisha kituo ndio namna tamu, amazing, utaipenda. Kwanza tuone rocket ikirushwa kama ambavyo unaweza kuona. Rocket hurushwa kwa kasi sana katika namna ambayo hata ni vigumu kuweza kurekodi. Na hapa nimekuletea kidogo slow motion video inayoenda taratibu uweze kuona kwa kiasi rocket ikirushwa. Roketi zinazotumika kurusha vifaa kwenda katika anga za mbali kama mwezini, kwenye magamba mengine na katika vituo vya anga vya kimataifa huitwa roketi ambazo ni jet propulsion. Sasa jet propulsion rocket zinatumia kitu kinachoitwa jet propulsion engine, engine ambazo hupasha joto kwa muda kati ya dakika 25 mpaka masaa 2 kulingana na umbali inakoenda, kabla ya kufyatuka katika mitambo yake kwa kasi ya ajabu kuelekea sehemu inakotakiwa. Tukio hilo huwa la kiutalii, lakini pia ni habari. Kwa hivyo utaona waandishi wa habari kama hivyo wamejaa kwa ajili ya kurekodi tukio hilo ili kuifanya dunia na jumuiya iweze kujua. Lakini haiishii kwa waandishi wa habari, watu wengi hulipa kiingilio kikubwa kwa ajili tu kwenda kulishangaa tukio hilo la rocket kurushwa, lakini pia tukio la usafishaji wa kituo kama ambavyo unaweza kuona mitambo hii inavyorusha maji kwa ajili ya kusafisha kituo baada ya rocket kuruka, lakini pia kwa ajili ya kupoza kituo hicho kama ambavyo unaweza kuona. Hapa nisiongee kitu, hebu tizama kisha baadaye nitakueleza kitu. Jenafa TV, Jenafa TV. Sasa basi, mitambo hii hurusha maji katika eneo la launch site kwa sababu kuu hizi. Kwanza ni kwa ajili ya kupoza mitambo mingi ambayo inakuwa imepata joto wakati wa engine kupasha na kufyatuka. Lakini pili, kwa ajili ya kusafisha kituo kutokana na kemikali zinazotumika, lakini pia uchafu mbalimbali unaokuwa umeletwa kutokana na rocket kufyatuka kwa kasi ya ajabu. Baada ya maji hayo kuruka juu, maji hayo hushuka chini kisha husambaa katika eneo la mitambo ya chini, chini ya kituo hapa ambapo ndiko kuna mitambo mikubwa zaidi. Lengo likiwa ni kupooza kituo na kusafisha mfumo mzima wa urushaji wa rocket. Je, unadhani mfumo huu upo sawa katika kulinda na kutunza mazingira, lakini na pia katika kujali usalama? Wakati ukitujibu kupitia comment hapa chini ya video, usisahau kusubscribe na kulike video hii ili usipishane na video zijazo za utafiti, science na teknolojia.